Kufungua YouTube channel ya kulipwa ni rahisi sana, lakini inatakiwa uzingatie sana mambo yafuatayo. Kwa wale ambao ni wageni wanatazama video zangu kwa mara ya kwanza, make sure una subscribe kwa ajili ya kupata video zetu miendelezo na nyingi sana kuhusiana na internet na teknolojia kwa lugha ya Kiswahili. Pia kwa wale wadau, thanks for your support, like video, kisha tunaenda kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza kabla sijaanza kwenye procedure ni kufungua email, manake ni ngumu kutumia simu ambayo haina email. Kama unayo email, basi make sure umejaza taarifa za ukweli, manake jina ni ambalo lipo kwenye kitambulisho, pia na mwaka uliozaliwa kwenye email umejaza sawa na kwenye kitambulisho cha mpiga kura au NIDA. Ukishafanya vitu hivyo, hakikisha unakumbuka email yako, pia unakumbuka password vizuri sana, kwa sababu email ndio kitu cha msingi sana kwenye haya mambo. Okay? Ukisha kuwa na email yako, kila kitu kiko safi, lakini usijali kwenye email, nitatoa video kuhusiana na email peke yake. Leo tutaacha na YouTube. Lazima kwenye simu yako kuna application inaitwa YouTube na ambayo unatumia kuangalizia hii video muda huu. Utaingia kwenye YouTube na utafanya mambo yafuatayo. Ukisha kuwa na email, utaingia kwenye YouTube. YouTube yetu ni hii hapa. Ukishaingia kwenye YouTube utakutana na muonekano kama huu, lakini mimi nimegeuza simu, so ndio maana imekaa kimtindo huu. Sasa utaenda sehemu imeandikwa U. Sehemu ya U ni hii hapa chini imeandikwa U. Na make sure umeupdate hiyo application yako. Kwa hiyo utaenda sehemu ya U. Ukienda sehemu ya U utaona video ulizowatch na vitu vingine kama hivyo, lakini utaona sehemu imeandikwa create channel. Kwenye create channel hapo utapagusa japo ni padogo. Ukishaenda kwenye ku create channel utakutana na vitu vichache. Kuna ku add profile picture, kama mimi hiyo logo unayoiona ndo profile picture niliyo add kama profile picture ya email, ya channel. Kisha utaandika jina la channel hapa chini, kisha handle tutaiacha hivyo hivyo. Uta add picha, utagusa hapa, uta add profile picture. Usi add kwanza kama bado hauna logo au hauna picha maalum ambayo unataka uweke, kwa sababu unaweza kuweka picha yako, picha yote. Jina, andika jina la channel ambayo unataka channel yako iitwe. Na kwenye jina nakushauri weka jina la kipekee, pia jina ambalo lina unaweza mtu akalikumbuka kiurahisi. Unaona mtu anaandika jina lake refu alafu sio jina la kulikumbuka kiurahisi. Kwa hiyo utaandika jina la channel hapo. Kwa mfano channel yetu, huu ni mfano tu, channel yetu labda tutaita whatever, yani imradi ambavyo, na kabla hujaandika make sure una search kwanza kwenye YouTube kama hilo jina tayari lipo, kwa sababu kama channel yako ina jina sawa na channel kubwa itakutia ugumu sana wewe kuwa na channel kubwa. Kwa sababu kwa mfano kuna Wasafi TV, alafu na wewe channel yako ukaita Wasafi TV, channel kubwa itafanya channel yako ipotee. Kwa hiyo make sure una search vizuri. Je, jina unaloandika ni jina la kipekee au ni jina ambalo halina channel nyingi kubwa kama hizo? Okay. Kwa mfano sisi tutaanza hapa na neno hivyo, ndio jina ambalo nimelifikiria kwa muda huu. Kwa hiyo nita save. Ukisha save jina, hiki sio kitu cha muhimu, hii handle unaweza ukaacha hivyo hivyo, lazima unakupa nzuri. Kisha utaenda kwenye sehemu imeandikwa create channel. Hii ndio sehemu ambapo unaunda channel, lakini ukifanya hivi imaanisha channel yako inaanza kulipwa na unaanza kuweka video muda huo huo. Kisha ukirudi hapa utaona sehemu iliyoandikwa create channel imeandikiwa jina la handle na neno view channel. Utagusa view channel, utaenda sehemu hii, utaona na channel yako ikiwa tupu, haina chochote. Kitu cha pili kinachofuata ni ku download application ifuatayo. Nitarudi home page, nitaingia Play Store. Ukiingia Play Store utaandika YT Studio au YouTube Studio, vyovyote vile utakotaka kumalizia. Utakutana na application imeandikwa YouTube Studio. Hii hapa YouTube Studio. Hii ni application ambayo itakusaidia kumanage channel nzima. Hautatumia channel ya application ya YouTube, utatumia application ya YouTube Studio kwa ajili ya watu wenye channel za YouTube.
Utadownload hii application, mimi ni mtumiaji so nimeandikiwa open. Utaenda kufanya mambo yafuatayo. Sasa unaona hapa, hii ndo channel yangu, na subscribers 0, na views 0, na watch times 0, nina masaa, yani nina video 0 kwa sababu ndo naunda muda huu. Ili uanze kulipwa inabidi ufanye vitu vifuatavyo, kwa sababu hii ni video inahusu channel ya kulipwa ya YouTube. Okay? Sasa kwenye hii channel unaona kama hapa haina profile picha, kwa wameweka herufi ya kwanza jina la channel yangu. Muda wowote unataka kubadilisha profile picha utabadilisha, kwa sababu utaenda sehemu hii hapa kwenye view huku juu, ukigusa kuna inayoashiria edit, utaenda kuedit kama kawaida, uta add hii banner. So ukiweka picha make sure umeamua kuwa hii ndio itakuwa profile picha ya channel yangu, na maanake pia channel ni brand, kwa hiyo maanake unajua kuwa hii ndio itakuwa profile picha ya brand yangu. Okay? Description hapa. Description ni maelezo channel yako inahusu nini. Utaandika hapo channel yako inahusu nini, michezo inahusu fashion, inahusu nini, vyovyote utaandika hapo, na utaandika namna yote unayotaka wewe. Hamna style moja kwamba channel inabidi iandikwe hivi. Andika imradi ni maelezo. Utaka uweke namba ya simu, watu wakutafute kwa biashara na vitu kama hivyo. Link, utaweka linki zako hapa kama ni WhatsApp, link ya Instagram, manake akigusa mtu anaenda Instagram moja kwa moja. Hii sehemu utaacha hivi hivi hii alama. Huko ni kwenye kuedit. Sasa sisi tutadili na hii sehemu imeandikwa N hapa, na nataka nikuelezee sehemu imeandikwa N. Ili upate mapato inabidi utimize vigezo vifuatavyo. Ukienda huku chini utakuta kuna hii mistari. Kuna huu mstari wa kwanza, kuna huu mstari wa pili na huu wa tatu. Sasa hii sehemu iko hivi. Ili uanze kulipwa officially inabidi subscribers wafike 1000. Maana yake uwe na subscribers 1000, na sikushauri uambie ndugu zako au rafiki zako wa subscribe. Kwanza hawatofika 1000, huwezi kuwa na rafiki 1000 au ndugu 1000. Na pia ni wastage of time. Sio watu wa ukweli, yani sio watazamaji wa ukweli wa kuwazingatia. Tafuta watu kwenye YouTube humu humu au Facebook, Instagram huko, tafuta watu. Nitatoa video pia jinsi ya kupata subscribers, sio hii lakini. Ukishapata watu 1000, huu mstari utajaa huu unaouona huu utafika hadi mwisho. Maana ukipata watu 500 mstari utafika hapa. Alafu uwe na kitu kimoja kati ya hivi. Manake uwe na vitu viwili katika hivi vitatu. Cha kwanza lazima uwe na subscribers 1000, lakini uwe pia na kimoja kati ya hivi viwili. Maanake unaweza ukachagua hiki cha chini au hiki cha juu. Cha juu kinasema uwe na public watch hours 4000. Public watch hours 4000 ni pia uwe na shorts view 10,000. Shorts view 10,000 manake uwe una post shorts. Shorts ni video kama hizi ambazo simu zinasimama au kama zile za TikTok au YouTube, hii sehemu ya hapa ndio zinaitwa shorts. Ziwe na view 10,000 jumla ndani ya siku 90, ndani ya miezi mitatu. Manake ikipita miezi mitatu wata cancel views ambazo zimezidi ndani ya miezi mitatu. Na pia hapa hours wanataka upate masaa ambayo ni public watch hours. Public watch hours. Public watch hours ni masaa ambayo nakwenda kuelezea. Wanataka pia upate ndani ya siku 365 ambapo ni mwaka. Manake watakuwa wanazidi kukata masaa ambayo yanazidi huo muda. Kwa hiyo inabidi ufanikishe ndani ya huo muda, lakini ukizidi hamna kibaya kitatokea kwamba utakuwa umefeli. Hapana, watakuwa wanakata ambayo yamezidi. Kwa hiyo ukizidi hizo siku utaona kabisa masaa yanaanza kupungua na atakuwa yanapungua yale ambayo yamezidi huo muda, maana yako nje ya siku 365. Maana ukiwa na masaa 4000 alafu siku ni 367, yatapunguzwa masiku mawili, zitapunguzwa siku mbili zilizozidi toka ulipoanza ili zibaki siku 365 ambazo wanazitaka. Na hapo kwenye views 10,000 kwa siku 90, manake kama umepata views 10,000 alafu ni ndani ya siku 95, watahesabu siku 90 kuanzia hiyo siku husika kurudi nyuma kuelekea siku ilipoanza. Kwa hiyo siku 90 alafu zinazobaki nyuma zinakatwa zote, yani wanakuwa wahesabu. Sijua kama naeleweka, sijua kama sieleweki, kwa sababu ni kitu ambacho hata mimi kilini confuse kwa mara ya kwanza, lakini maelezo yake yako hivyo. Na maybe masaa ni kitu gani? Nataka nikuelekeze masaa ni kitu gani. Public watch hours ni nini? Kwa mfano nikienda kwenye hii channel hapa, unaona vitu vitatu. Kuna views, sio kitu cha kuzingatia sana. Kuna watch time, alafu wameweka mabano hours, alafu kuna subscribers. Okay? Ili ulipo inabidi ufikishe hizi hours ziwe 4,000. Hours ni nini? Hours ni jumla ya masaa ambayo watu wametumia kutazama video zako. Manake hii video unaoitazama muda huu kwa mfano ina dakika 10. Alafu wote mnaoitazama mkaitazama kwa dakika mbili mbili. Yaani mkafika dakika 2 mkaikata au mkaskip skip, lakini mkatumia muda wa dakika 2 za ukweli kumaliza kuitazama video. YouTube watachokifanya, wanahesabu zile dakika za kila mtu, wanahesabu kwa makadirio mlizotumia kutazama video, walizotumia watu kutazama video zako. Dakika hizo, kwa mfano ukitengeneza video ya dakika 1, alafu kila mtu akatazama dakika moja moja, alafu ikawa wametazama watu 1000, maana yake watafanya dakika moja imetazamwa na watu 1000. Watu 1000 wametazama video kwa dakika moja, maana yake watafanya 1000 mara moja, utakuwa na dakika 1000. Dakika 1000. Okay, ndio hivyo. Kwa hiyo ukiona video ya dakika 60 alafu watu wote wakatazama video yako kwa dakika 60, hawa watu wakiwa 4000, maana yake utakuwa na 60 mara 4000. Dakika 60 mara 4000 unapata jibu hapo. Ndio wanavyopiga hesabu. Sasa maana yake ili upate masaa mengi inabidi uposti video ambazo zitatazamwa kwa muda mrefu pia. Ukiposti video zinazotazamwa kwa muda mfupi zitakupelekea upate dakika chache chache ambazo zitakupelekea kufika masaa 4000 kwa muda mrefu. Pia ili upate masaa 4000 maana yake upate views nyingi. Ukipata views nyingi, kwa mfano hii ni video yangu ambayo ina views 3000 alafu ina masaa 22,000. No, ina masaa 22. Maana yake hao views 3000 hao wametumia masaa 22 kuitazama hii video. Na hii video ilikuwa na dakika 2. Kwa hiyo maana yake unagundua hapo kwa hizi dakika 2 za hii video yangu hawa watu 3600 wameniletea masaa 22. Kwa hiyo ningepata views 30,000 ingekuwa ni masaa 222. Ningepata views 300,000 ingekuwa ni masaa 2000 na kadhaa. Lakini wao wanahesabu jumla channel nzima. Kwa hiyo maana yake channel nzima ukipata views nyingi ndivyo ambavyo utakuwa umepata masaa mengi. Na nikienda hapa kwenye N, kwenye hii channel nyingine, utaona kabisa hapa haka kamshale kama saa haka kanatembea, maana yake wanahesabu hapo. Okay, na masaa 25. Pia subscribers nishafikisha, wametoa hiyo eneo. Kwa hiyo vita nilionayo kwa sasa hivi ili nianze kulipwa ni hii tu, nifikishe haya masaa 4000. Na ili nifikishe vitu ni vitatu. Moja, ni post video nyingi. Mbili, ni post video zinazotazamwa kwa muda mrefu, na tatu, nipate views nyingi. Kwa hiyo ukishafikisha hivyo vigezo, utaanzaje kulipwa? Utaenda hapa chini, utakutana na neno limeandikwa apply. Eneo hili hapa. Eneo hili kutakuwa na neno limeandikwa apply. Ukiapply utasubiri majibu yao ili uingie kwenye YouTube Partner Program. Na ukishaingia manake unaanza kulipwa na video zako zinakuwa na matangazo. Ila kitu ambacho utakuwa unasubiri ni wao kufanya review. Na review wanaoifanya wanaangalia ubora wa video zako, wanaangalia pia aina ya video zako. Kwa hiyo Kuwa makini na unachokiposti, moja, kiwe chako; mbili, kiwe kinafuata sheria za YouTube, kwa sababu ukipata community guideline strike ni manake kiufupi ni kama kosa ambalo umevunja sheria za YouTube. Sasa hizo sheria pia nitatengeneza video ambayo inahusu sheria tu. Ndio maana kusihi sana kusubscribe, na ndo tunaanza kuhusiana na hii mada. Kwa hiyo fuata sheria za YouTube, na sio sheria za YouTube tu, nadhani ni sheria za YouTube hazina ugumu sana, ni aina ya sheria ambazo zinakutaka uposti vitu vizuri. Maana yake usiposti kitu chochote ambacho unahisi kitakuwa kibaya au kina kama kina ujanja ujanja sana hivi. Yaani posti vitu halali, posti vitu simple. Usitake kupata views nyingi kwa kuposti vitu ambavyo vinaelezea mambo mabaya au unaelekeza mambo mabaya au unaonesha vitu vibaya ambavyo labda vitamshtua mtazamaji, vitamkera mtazamaji, kama uongo uongo na vitu vingine kama hivyo. Sasa pia uposti vitu ambavyo ni vya kwako, usichukue kitu cha mtu ukakiposti, hautopata matangazo na hautoweza kulipwa. Inatakiwa utengeneze video mwenyewe, ubunifu uwe wako. Hivyo tu ndio vitu ambavyo unatakiwa uzingatie. Kwa hiyo post video zako kistaarabu na usio na haraka sana na YouTube. YouTube haitaki haraka sana. Unaweza kutumia, kwa sababu unaweza kufungua channel alafu ukataka ulipwe ndani ya wiki moja, ni kitu ambacho kigumu. Kinawezekana, lakini ni kigumu sana kulipwa ndani ya muda mchache. Mtu amefungua leo anataka alipwe kesho kutwa. YouTube haiko hivyo, inataka ujenge community, inataka ujenge